Jina langu Abdalla Bakar Salim.
Abubakar Salim, wewe ni mmiliki wa wapi?
Miliki wa Malindi hapa, mfanyi biashara ya shamba na nakodisha vistol zangu hapa sokoni, umefahamu, nakodisha.
Biashara gani?
Lakini kuna ishu moja inatutafashi sana sisi wakazi wa hapa Malindi.
Ndio.
Kuna huyu mama tumemkodishia kibanda cha hoteli. Sasa hii amegeuza hoteli, amefanya biashara ya kuweka baa ya mnazi. Sasa naomba kama usaidizi wenu tusaidie, tufanye huyu mama hapa, tumepelekana kotini, tuko kotini, lakini nataraji usaidizi ili vijana wengine wenzetu wanaharibika pale. Sasa tutataka usaidizi kutoka kwenu.
Na wewe kama mmiliki wa hii plot, una maoni gani kuhusu ile biashara inayoendelea pale?
Mimi nataka biashara iondoke kabisa pale, sina haja biashara ya, kwa sababu mimi mwenyewe si radhi ile biashara.
Na umemkodishia ama amegrab, ameyofanya ile biashara na nguvu?
Mimi nilikuwa nimemkodishia ni hoteli, sasa hii amegeuza amefanya ni bar, na kisheria hairuhusiwi kufanya biashara, kuchange biashara bila mwenyewe kujua.
Aha.
Na nimeenda kotini, ndo tuendelee na hiyo kesi sasa hivi.
Na sofa imeathiri vipi yani wafanyikazi bia wale wengine uliowakodishia?
Wafanyikazi wanaathiri na wale wanaokodishia majirani wanalalamika sana kuhusu harufu, kuhusu vita pale, kuhusu pahali ameweka kama kumekuwa vita havishi. Juzi juzi jamaa ametiana visu pale.
Ishu ya mazingira vipi, iko vipi?
Pia mazingira yameharibika pale kwa wizi, kumekuwa wizi hapa, ikifika saa 1 usiku hapa ni wizi tu,
Uchafu
uchafu umejaa hapo maarufu.
lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abudi Ibrahim. Kuhusiana na hii biashara hapa ya jiranini kwetu kwamba kuna uzwa ulevi, inatuathiri kiasi kikubwa sana, kwa sababu ikifikia time wanafungua zile biashara zao, zile hewa zote zinatapakaa katika haya mazingira, na pia wanapofanya shughuli zao wakiwa wamelewa, vinatokea vita time zote hapa nje. Wanatuharibia mali yetu, mara nyingine wanachangia pakubwa katika wizi, wanaopita pale wanatuokotea kotea bidhaa zetu, inakuwa ni mkorogano time zote. Lakini kama biashara kama hizi zatengewa sehemu yake kando, si mahali ambapo kunauzwa bidhaa, chakula, kuna hoteli hivi, huwa zinatuathiri sana kwa upande wa mazingira. Sasa kama kutapatikana ushirikiano kwa njia yoyote, sisi tuko tayari kwa gharama yoyote, kwa ushirikiano yoyote, atengewe sehemu. Hatutaki kumharibia biashara, japokuwa dini yetu hairuhusu, lakini atengewe sehemu yeye na Mola wake. Hayo mengine.
Upande na ishu upande wa mazingira, uchafu,
Uchafu wingi wakitoka hapa, mara nyingine huwa washindwa hata kwenda majumbani kwao, wakitoka vinyesi vimewambata, watu wachia hapa hapa ndani. Wengine kama tumefunga biashara zetu, tukija asubuhi kwa nuka mikojo, washatukojolea katika mabanda yetu ya biashara. Nasi pia tutatafuta riziki za halali huko.
unaambia nini Wizara ya Mazingira?
Wizara ya Mazingira tunaiambia tunahitaji sana ushirikiano wao, wasituache nyuma, watukumbuke kwamba huku pia kuna watu, na pia hiyo nidhamu pia sisi tunataka iweko huku. Sehemu zao za vilevi vitafutiwe sehemu, waende huko wakauze bidhaa zao za ulevi, lakini sehemu za chakula, mazingira kama haya, watu wamekuja kutafuta riziki zao, wasilete makongamano kama hayo.
Shukrani. Unaitwa?
Mimi naitwa Hussein, niko hapa nafanya kazi ya soko hapa.
Unafanya shughuli gani?
Kuna hapo jirani yetu wanauza nini nazi.
Aha.
Au hiyo umenisumbua sana, hata nimeshindwa kukaa hapo. Kila customer akija hapa unasema hii inanuka nini? Oh, na hii kitu imenisumbua sana.
Ah. Na unazungumziaje, unasemaje kuhusu ofisi ya Wizara ya Mazingira? Unataka kufanyia nini Wizara ya Mazingira?
Hii nataka hii hawa watu waondoke hapo.
Waondoke. Na kando na hivyo, katika upande wa customer wako imekuathiri vipi upande wa customers?
Hawa customer wanasema wewe ndio unauza ama nini? Hii mimi nasema si mimi, hapo jirani yangu.
Inabidi customer wanaenda wanakwenda wanakimbia.
Hiyo hata customer wanakimbia. Hata mimi pia nataka kukimbia, hata nimesema hata hii kazi nitaacha hapo. Imenisumbua sana. Hii ikifika saa 8 hivi, nanuka. Tena kelele yao, wanapiga kelele, wanapigana hapo ndani, wanamaga hapa.
Na upande wa uchafu,
Wanamaga hapo ndani. Hiyo kitu imenisumbua sana.
upande wa uchafu, kukojoa kojoa.
Unakojoa hapo ndani tena wanafanya kitu mbaya hapa ndani. Hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Basi alhamdulillah, sisi tatizo letu ambalo tuko nalo katika mazingira haya sokoni, sisi tuna wafanyikazi wingi hapa kwa kutubebea mizigo ya samaki.
Tumekuwa tunawakosa kwa sababu hiyo starehe mbaya ya pombe ya mangwe. Ni sehemu ambayo iko katikati ya soko, wanawake mamama wakipita kuingia sokoni, walevi wanatoka wanakojoa, wanatoa uchi yao mbele ya mamama, wanakojoa pale. Ile sehemu imekuwa chafu kabisa, wanapigana wao kwa wao, wanapigana pale, imekuwa ni hatari. Kwa hivyo tuwaomba serikali tusaidie katika jambo hili. Shukran, jazakumullahu khair.